Bana, bado tupo kwenye E-News na ni time ya story nyingine kutoka pande za Bongo, exclusive kutoka E-News. We got amen, amen. Before that issue, nataka nikutane kwamba kuanzia leo tarehe 15 Novemba, amen, mpaka tarehe 1 mwezi Desemba mwaka huu kutakuwa na mabadiliko ya mpangilio wa channel kwenye king'amuzi cha Azam TV. Kwa hiyo sasa EATV itahama kutoka channel namba 118 kwenda channel namba 409. Kwa hiyo tafadhali weka channel namba 100 kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV, then channels zitajipanga upya. So katika zile namba ambazo zitajipanga kwamba kutoka nambari 118 kwenda nambari 409. So EATV itakuwa inaonekana pale kutoka nambari 118 kwenda nambari 409. So ukishaingiza na ukisha tune namba 100 kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV pale, channel zitajipanga upya na EATV utaanza kuiona kupitia hiyo channel namba 409. Tunaomba radhi kwa usumbufu wote wale ambao utakuwa unajitokeza. Amen. Chege Chigunda amehappen kwenye E-News na moja mchongo ambao umeuzungumza Chege amesema kwamba huwa angalii trend ya msanii ili kufanya collab, yeye anaangalia msanii mzuri tu ambaye atamshirikisha kwa kipindi hicho na kuleta impact kwenye wimbo wake, na ndio maana kwenye ngoma yake mpya ya Pombe amempa shavu Dunga, yeah, mwanamuziki ambaye pia ni producer. Kwa hiyo yeye haangalii eti msanii gani na hit now, yeye anachoangalia ni kwamba je, huyu msanii ataleta impact kwenye ngoma yangu? Ndicho ambacho anakitazama Chege, tofauti na jinsi ambavyo anatazama wasanii wengine. Amepiga story na E-News about today.
Kalopoka demu wangu ana ukimwi, ana ukimwi, kumbe pombe. Yaani mtu kalewa analopoka tu. Vitu kama
Una uhusiano wowote huu wimbo na mke wako labda?
No, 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 no. Creativity tu, creativity, yeah.
Lakini hakuna kitu kinachohusiana. Kwa sababu unakumbuka kulishaandikwa mengi sana Chege kuhusiana na mwanamke wako.
Naam, naam, naam.
Watu walivyoona kwenye Instagram, watu waliongea mengi, mke wa Chege hivi, wengine wakamfuata kumwambia bana huyu alikuwa mtu wetu na hivi na hivi. Labda wale waropokaji ndio ambao umewatungia ile ngoma.
Wenyewe nakwambia mdomo umeumbiwa maneno, huwezi kuzuia maneno. Kwa hiyo maneno na kazi tunayofanya sisi vinaendana. Unapokuwa mbele ya kamera kama hizi, lazima mtu atakuongelea. Na usije ukabagua niongelee kwa mambo mazuri tu. Utaongelewa kwa mazuri, utaongelewa kwa mabaya. Yeah.
Umemweka Dunga pale kati. Yule mzee kitambo sana. Kwanza kwa nini ulimfikiria Dunga?
Dunga is my brother, alafu nafanya naye kazi nyingi sana. Almost Dunga 90% kazi zangu lazima atahusika. Hata kama ni kuongea neno moja, hata kama ni kupiga kinanda, hata kama ni kufanya nini, nitafanya naye tu kwa sababu Dunga ananijua mimi vizuri nafikiri kuliko watu wengi sana. Yeah.
Kwenye production pia anahusika kwenye production ya hiyo nyimbo.
Hapana, kwenye production hajahusika, producer ni Driz. Dunga yeye amekuja pale amefanya featuring na mimi kama muimbaji. Unajua Dunga pia ni muimbaji. Yeah.
Lakini tumezoea kumuona mtu wa kuweka vionjo, si mwimbaji. Mimi sijawahi kumsikia akiwa na chorus ndefu kwenye nyimbo. Kwa nini sasa hivi umempa hiyo nafasi?
Anafanya, ukisikiliza wimbo kama Anita wa Matonya na Lady Jaydee
Lakini vile ni vionjo tu.
vionjo, ukisikiliza wimbo kama Karibu Kiumeni kaweka kionjo pia, dance litete litete, kaweka vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi najua anajua,
Watu wanaangalia wasanii wanaotrend sana. Wewe kwa nini hujaangalia mtu ambaye yuko kwenye soko au anayetrend, umemtafuta Dunga ambaye huenda kuna watu waliozaliwa sasa hivi hata hawamfahamu?
kwa sababu mimi siangalii sana ukubwa wa mtu, naangalia sana talent ya mtu. Dakika mbili zilizopita alikuwepo Malaika hapa, ni artist ambaye mimi nilifanya naye collab ya ngoma inaitwa Uswazi Take Away. Wakati yeye sio mwimbaji, ni makeup artist wa Adam Juma. Yaani aliimba from the scratch, sio msanii, kafit na mimi na wimbo ukakaa namba 1 mpaka leo na uperform. Kwa hiyo hata awe babu wa miaka 90 kama anafanya kitu kizuri mimi naimba naye.
Uangalie trend ya msanii.
Hapana, hiyo
Upelekwe na upembo wa trend.
siangalii trend. Naweza kufanya na msanii kutokana na ukali wa kitu anachokifanya.
Ngoma zako tumezoea unaziachia tu kawaida kwenye media. Hii ya leo kama umeipa nguvu sana Chege, kwa nini?
Kwa sababu nataka kuja kutoa ngoma nyingine ya kufunga mwaka.
Kuna kipya labda kwenye hii ngoma au unataka kukumbusha mashabiki zako kwamba Chege bado yupo?
Still I'm here. Like,
Mimi nataka kujua kwa nini leo yani tumeandaliwa, tumekuja watu, tumesafiri Chege.
mmetoka wapi?
Mimi nimetoka Tegeta huko.
Mimi nimetoka Tabata Segerea, nyuma ya gereza.
Kwa nini tumekutana hapa na sio East Africa Radio, EastAfricaTV na media nyingine?
Tutakuja. Tumeanza na hii alafu tunaanza kupita, tunafanya media tour.
Redio zote tutapita, TV zote tutapita.
Hiki kitu unachokifanya unafikiri kitaongeza nini kwenye muziki wako?
Hiki ni kwa ajili ya mashabiki wangu. Ya, kuna mashabiki ambao vitu vinakuwa vinachelewa kufika. Kwa hiyo tumeamua kuvifanya viende viral kwa wakati mfupi, kwa muda mchache, watu wote waweze kupata wimbo wa Pombe.
Lakini pia mke wa Chege, yeye alikuwepo katika uzinduzi hiyo ngoma mpya ya Chege, yani huo wimbo mpya unaitwa Pombe. Amempongeza mumewe Chege, yeah, na amesema kwamba moja ya michongo ambayo sasa hivi yani imefanya awe huru zaidi ni kutofuatilia yale maneno ambayo anazungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwani zamani alikuwa anampa tabu kwa sababu alikuwa hajawasoma. For now ameshawasoma, hawampi tabu tena. Do das Mrs. Chege Chigunda kwenye E News pia.
Wifi yangu, tumalize na wewe. Sasa hivi umeshazoea zile comment wale waliokuwa wanadisi wanafanya nini kutoka kwenye mitandao huko kwa muda ambao umekaa na Chege. Almost mimi naenda mwaka wa pili sasa hivi, mimi tangu nimekufahamu. Mimi tangu nimemfahamu mimi hapa mimi. Yes. Umeshazoea kila kitu ambacho kinahusiana na umaarufu.
Yeah.
Sababu tumeanza kufahamu wengi baada ya ile kutuletea mtoto ndo Chege pale kaanza kupublish.
Yeah.
Okay. Unahisi hamna kitu ambacho kinakusumbua tena kwenye mitandao?
Hapana, hakuna.
Haupanic tena?
No, yani sijawahi kupanic. Haki ya Mungu.
Kuna kipindi ulikuwa unasema unajibu sana watu kwenye mitandao.
No, sijawahi kumjibu mtu, lakini kuna mtu ambaye yani like ananifahamu, tuna chat, lakini aliamua kunitengenezea account fake kunichanganya. Kwa mimi nilichokifanya nilikuwa nataka nimuonyeshe kwamba nimejua kama ni wewe, lakini sijawahi kumjibu mtu. Yeah.
So ulikuwa hujawahi kupanikishwa na comments za watu.
Hapana.
Na wakati uko na Chege ulikuwa unajua haya yapo.
Yeah.
Una lipi la kumwambia mume wako leo kwa hiki alichokifanya?
Mimi nampongeza, amefanya kitu kikubwa sana. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kufanya zaidi na zaidi.
Ukigogo na pombe nawe, ukishalewa mabinti na wewe, ukilewa unakwenda paka chini,
Pombe ndo zinakudanganya,
unapandisha mashetani.
pombe ndo zinakudanganya,
Ukilewa unakwenda paka chini.
pombe ndo zinakudanganya.